Kufuatia kusambaa video na picha ambazo zikionyesha Priscilla wa Jux ni mjamzito. Watu wengi sana wamepongeza, ikiwemo watu kutoka Tanzania na wengine kutoka kule nchini Nigeria. Wamepongeza bidada Priscilla kwa kuwa mjamzito, kwa sababu ni swala ambalo watu wengi sana walikuwa wakilisubiri baada ya harusi. Na hili limekuwa likivutia zaidi, pia watu wengi walifurahi na wengine waliguswa sana kutokana na maneno ambayo yalikuwa yamesambaa sana mtandaoni yakiamini kwamba Jux hana uwezo wa kumpatia mwanamke mimba, kwa sababu alishatembea na wanawake kadhaa lakini hakuweza kufanya hivyo. Mwanamke ambaye pia alidate naye na aliamini atakuwa naye na waliachana kwa sababu ambazo hazikuwa zinaeleweka, lakini watu wengi walihusisha na kitendo cha Jux kutokuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba, na ndio maana Vanessa akaondoka na kwenda kule Nigeria akakutana na mwanaume mwingine ambaye anafahamika kama Rotimi, lakini baada ya muda Vanessa na Rotimi walipata mtoto. Hii ikaenda direct kwa Jux kuonekana kwamba yeye ndo alikuwa na tatizo pengine, na haikuwa kama Vanessa ndio alikuwa na tatizo. Hivyo basi maneno yakabaki kwa Jux kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, lakini leo hii Jux anaonekana ndo kama hivyo ana furaha, anaitwa baba, naye amekuja kuitwa baba. Sasa kufuatia hiki, kuna baadhi ya watu wameenda mtandaoni baada ya Vanessa ameposti hivi karibuni, ni kama masaa machache yamepita, dakika kadhaa, Vanessa naye akaposti picha. Watu wakaenda kule wakamwambia, mama, umeona kule mke mwenzio sasa hivi ana ujauzito. Kwa hiyo wakaanza kumwambia umeona, wakaanza kumsema kwamba Vanessa, kizazi chako kilikuwa kipo mbali sana, haiwezekani Jux kakaa na mwanamke mwezi mmoja tu tayari wamefunga ndoa sasa hivi na mwezi na tayari kashapata mtoto. Hivyo basi wewe ndo ulikuwa na kizazi kirefu na ndio maana haukubahatika kupata mtoto na Jux. Kwa hiyo watu wengi sana waliweza kumzukurusha maneno kwa Vanessa na kana kwamba yeye ndo alikuwa anaonekana akizingua, lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mpaka sasa hivi hata huyo mtoto wa sasa hivi mimba aliyokuwa nayo ni ya kupandikiza na si halisi na si mimba original, kwamba ni mimba ambayo imepatikana kwa hivyo. Lakini sasa ni maneno ambayo yalianza kuzushwa hata kabla ya leo hii. Kuna baadhi ya mwanamitandao mmoja, mwanamama ambaye ni mzungumzaji maarufu, alizungumza akasema kwamba sasa hivi Priscilla mke wa Jux ni mjamzito, lakini ujauzito huo ni wa kupandikiza, si original kama tunavyofahamu siku zote. Hii basi ikawa ina mambo mengi sana na ndo pameanza kuchangamka, naweza nikasema kwa namna hiyo. Mambo yamekuwa mambo, comment ni nyingi sana, comment ambazo nyingine zinamlaumu sana Vanessa Mdee zikimsema vibaya na nini, lakini wengine wakimsifia sana Jux na kumpa pongezi. Comment nimeziweka hapo, nafikiri utaweza kuziona. Mimi ni Steven Kamili na hii ni Spruce Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.